Na mtazamaji, shule zikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo, mbunge wa Nambale John Sakwa Bunyasi ameelezea wasiwasi kwamba huenda wanafunzi wanaofadhiliwa na hazina ya CDF wakakosa kusaidiwa kwa sababu hazina hiyo bado haijapokea fedha.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Nambale, Bunyasi amesema kwamba ukosefu wa fedha katika hazina ya CDF umelemaza mipango yote ya kutoa basari kwa wanafunzi, mbali na kuboresha miundo msingi kabla ya shule kufunguliwa.
Tuna tatizo ya kipekee mwaka huu kwamba zile pesa tunazopata kama wabunge, kama sehemu za eneo za bunge za maendeleo CDF hazijafika mwaka huu kwa sababu pesa hazijatufikia. Wasipotoa pesa za CDF tutakuwa na changamoto kubwa sana. Basari hataweza kuzitoa, marekebisho ya madarasa ya shule haitaendelea, ujenzi wa madarasa mapya hautaendelea, na hiyo inatuletea changamoto ya kipekee.
Aidha, Bunyasi amesema kuwa changamoto la ukosefu wa fedha nchini limetokana na kiwango kikubwa cha madeni ambacho serikali inakopa, bali siyo janga la korona.
Lakini si tu kwa sababu ya COVID. Kwa wale ambao tuseme wadadisi ambao wanaangalia hali ya uchumi, hii imekuwa tabu kwa miaka kadhaa. Na hata kabla ya COVID kuingia mwaka huu tuliona kwamba pesa za revenue ya serikali, yani kutokana na kodi, hazitakuwa kama kawaida na sababu ya madeni. Na madeni huwa zito ikiwa uchumi hauendelei vizuri, ikiwa growth ya uchumi haiendelei, hapo ndiyo biashara inatokea na mapato ya kodi inatokea ambayo inaweza kusaidia kulipa gharama ya serikali na gharama ya madeni.
Mbunge huyo ameelezea kuhofia kuwa huenda shule nyingi zikakabiliwa na changamoto la ukosefu wa vifaa vya kusaidia kuzuia maambukizi ya korona miongoni mwa wanafunzi na walimu, huku akitoa wito kwa serikali kutenga fedha za kusaidia.
Serikali imeamua zifunguliwe Jumatatu, na kuna matatizo mengi sana upande wa kujitayarisha kuwa tayari kufungua shule, hasa kwa sababu ya huu ugonjwa wa corona. Mashule mengi haina uwezo wa kusafisha na kusanitize wanavyosema kabla ya kufungua shule. Kwa hivyo hapo ningependekeza very strongly kwamba serikali iwe na kiasi fulani ya pesa ambayo ni lazima ifikie shule kabla ya kufunguliwa Jumatatu, na wawe na nafasi waajiri watu wa kusafisha ndani ya madarasa na maofisi. Hapo ndio usafishaji huwa na umuhimu sana.
Wakati huo huo, Bunyasi amesema kuwa janga la korona limeathiri shamra shamra za Krismasi, ikiwemo sherehe za kitamaduni katika kaunti ya Busia.
Watu wa Busia karibu constituency zote huwa na sherehe maalum za kitamaduni, kimichezo, na tupatia nafasi ya watu kuja pamoja. Mara nyingi wale wote ambao wanafanya kwenye miji nje huja hurudi nyumbani, na sisi wote ambao tuko nyumbani huwa pamoja, ni wakati wa kujumuika kwa jumla. Sherehe nyingi zimefutiliwa mbali kwa sababu ya corona, na najua itatuletea ugumu na uzito fulani kwa sababu hatuna hizo sherehe, lakini ningeomba watu wetu wavumilie mwaka huu. Ni afadhali kujikinga bila kungoja uambukizo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji.